Anaambia oh, kishavuta na kuja. Tafuta wakundu wawili, anambia hapa mimi naenda zangu kambini. Mimi nimpigie sema mbona
Tunamalizia tu mazoezi ya mwisho mwisho, sababu mazoezi makali tulishafanya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tushafanya mazoezi na kocha wangu takribani mwezi mzima, tulikuwa kambi Kisarawe.
Mm.
Kwa hiyo tuko poa na tumekuja Dodoma. Tuna takribani wiki ya pili sasa toka tuje Dodoma, lakini tulikaa kidogo pembezoni kwa ajili ya training.
Mm.
Lakini siku ya jana na leo tumeamua kujionyesha kwa wananchi wa Dodoma kwa sababu ni ndugu zetu, ili kushirikiana nao kuelekea tarehe 26 ndani ya ukumbi Area C, nadhani kitu kama hiko, Area C, yes.
Mm. Tutatoboa kweli?
Asilimia 500 kwa 500.
Mm.
Daniel Wanyonyi tunampiga knockout mbaya ambaye hatoitegemea na kila mtu atashuhudia na kwa macho yake ataona kama utaweza kukata ticket kuingia ndani. Aidha ukikaa kwenye TV basi utaona nini ninachofanya Daniel Wanyonyi.
Ikitokea imekuwa vice versa, tumepigwa sisi.
Naweza nikasema kwamba siweki asilimia hata 10, hata moja. Hakuna kitu kama hiko. Sijaona bado bondia wa kunipiga kwanza ndani ya jiji langu na nje. Unajua nishacheza mechi nyingi na nimekutana na mabondia wengi wakali. Kwa sababu nakumbuka mwaka jana mwezi wa 8 nilikuwa Uingereza, kuna jiji moja la Liverpool.
Mm.
Siku alocheza Man City na Liverpool ambaye Man City alikufa 2-1, alipigwa 2-1.
Mm. Okay.
Nilikuwepo pale katika jiji la Liverpool. Baada ya kumaliza mechi nikapanda ulingoni nikacheza na bondia anaitwa Rocky, ambaye Rocky ni bondia namba 3 bora duniani baada Canelo, Floyd Mayweather na nani na nani, namba 3 bora duniani.
Mm.
Na huyo Rocky alishawahi kupigana na mabondia karibuni wote wakubwa, ukiangalia kina Canelo, kina Medali Cotto, kina Oscar De La Hoya alishawahi kupigana naye.
Mm.
Kwa hiyo mimi nimeweza kulima naye mpaka mwisho. Na tuliachana na huyo tu. Nishawahi kwenda Russia huko nikakutana na jamaa mmoja anaitwa Umar Solomova, namba 5 bora. Kwa hiyo yani ukisema kwa bondia yani ambapo walikutana na vyama, ndio ambaye amekutana na vyama.
Tarehe 26 uwanja wa vijana, kwenye pambano lako tutegemee raundi ya ngapi mtu anakufa na au anadondoka chini?
Unaweza kuhesabu bro?
1, 2, 3.
Tunamalizana naye.
Kwisha habari yake.
Yes.
Tumalizie na msemo wako, ile misemo yako.
Hiyo sasa misemo ya Kizaramo unajua unavitaka au sio bwana?
Tupe hivyo vitu.
Afile
Maana hapa kuna Wasukuma pia na Wazaramo na Wasukuma si na watani nyinyi.
watani wanetu hao. Mzaramo kalonga afile munu yasigale munu.
Sasa hapo tunamaanisha nini?
Yaani kwamba atakayekufa ni mtu na atakayebaki vile vile atakuwa mtu. Kwa hiyo vita ni vita mula.
Sawa, wakazi wa Dodoma wanakusikiliza hivi sasa na mapambano yamekuwa hayaji sana huku na hili limeletwa huku, kumekuwa kuna utofauti. Sasa unawaambiaje?
Mimi naweza nikasema kwamba kama mimi, kwa sababu leo nilikuwa nimetembelea ofisi karibuni 2-3 za serikali, kwamba nimepata mwongozo fulani na kuna vitu naenda kuandaa.
Mm.
Mwezi wa 4 nitarudi hapa hapa Dodoma, na ya mwezi wa 6 nitaiforce ije hapa hapa Dodoma.
Okay.
Kwa hiyo wakazi wa Dodoma msiwe na pressure, kwa sababu unajua hii ni ajira na hii ni business, ni biashara.
Mm.
Kwa hiyo mimi naona Dodoma kuna vijana wengi wana nguvu, lakini nadhani kuna mwamko fulani hauja, kwa sababu nadhani nakumbuka kama mwaka mmoja miwili uliopita niliwahi kupitia, kuna gym moja niliwahi kutokea tokea hapa njiani hapa.
Mm. Mm.
Niona gym kuna vijana wengi, sema naona push hamna. Lakini mimi nataka nijaribu nije nicheze mapambano kama mawili matatu hapa Dodoma. Huenda tukapata vijana na tutamuomba Mheshimiwa Spika wa Bunge Ndugai, nadhani ni ndugu yetu wa hapa hapa Dodoma, yatengeneze akademi moja kwa ajili ya wakazi wa Dodoma.
Mm.
Asante.